Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa kwamba wanavyo vyombo, serikali ina vyombo, serikali ina watu wataalamu waliosomea. Hatuamini kwamba hili litapita kimya kimya, kwa sababu haliwezi kuendelea kuvumiliwa. Tumeyashuhudia haya kwa mtu na mke wake. Maajabu ni pale inapofikia mahala mtu anamuua mke wake, mtu anamuua mume wake, mtu anamuua. Siku hizi ajabu zaidi ni mtu kumuua mama yake. Lakini baba askofu ni mwenzetu, yeye likitupata anakuja na sisi likimpata tunakwenda. Kwa tumekuja baba kukupa pole. Msiba huu ni mkubwa sana. Kama alivyosema mzee wangu pale katika kuhubiri kutoka Shinyanga, amesema vizuri sana, nilikuwa nafuatilia kwa makini kwamba afadhali unasema nimemuuguza huyu, nimehangaika kwenda Bugando, Sekou Toure na sehemu nyingine, au nilikuwa nyumbani anapata maombi, lakini tukio lililotokea tuna wajibu sote kuendelea kulilaani. Na niseme wazi wazi kuiomba serikali yetu tukufu. Tunajua serikali imejipanga vizuri, tunajua mtu anaweza akafanya uhalifu, lakini kwa serikali tulionayo hawezi kuukamilisha uhalifu wake na akatoka kwenye mipaka ya nchi hii bila kubainika. Tunaamini jeshi letu la polisi litaendelea kusimama imara, na katika hili lililotokea tunaliomba chonde chonde, lazima zifanyike jitihada za kila hali kuweza kujua chanzo na sababu ya kutokea tukio hili. Sisi Waislamu, katika Uislamu mauaji ya aina yoyote yamelaaniwa. Ukimuona muuaji katika Uislamu amelaaniwa. Ukimsikia mtu anajiita Muislamu na anajivunia uuaji, jua huyo si Muislamu, anayo dini yake. Kwa hiyo hili lililotokea tuna wajibu wa kulilaani, na tunategemea jeshi la polisi litaendelea kusimama imara. Na matukio haya yameendelea kuwa mengi, ima katika mkoa wetu ama katika nchi yetu. Sisi kama viongozi wa dini na nyinyi kama waumini tunatakiwa tuendelee kumuomba Mungu atuepushie balaa hilo. Lakini pia lazima tujipange, tusizulie tu Mungu, tumuombe Mungu wakati kuna makando kando mengi. Ni lazima kama Watanzania tujitazame upya, tujitazame kwenye malezi yetu, tujitazame kwenye kumpwekesha Mungu na hofu ya Mungu katika vifua vyetu, tujitazame namna gani tunaishi, mtu na mtu, mtu na jirani yake, mtu na mke wake, mtu na mume wake. Maisha yetu je, ni maisha ya kumtumainia Mungu? Ni maisha ya kumhofu Mungu? Ni maisha ya kujua kwamba nikimdhuru mwenzangu nitasimama mbele ya Mungu? Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa unyenyekevu mkubwa kwamba wanavyo vyombo, serikali ina vyombo, serikali ina watu wataalamu waliosomea. Hatuamini kwamba hili litapita kimya kimya, kwa sababu haliwezi kuendelea kuvumiliwa. Tumeyashuhudia haya kwa mtu na mke wake. Maajabu ni pale inapofikia mahala mtu anamuua mke wake, mtu anamuua mume wake, mtu anamuua. Siku hizi ajabu zaidi ni mtu kumuua mama yake, ajabu zaidi ni mama kumuua mtoto. Mtu anaingia ndani anamuua baba yake, alafu anatoka anamwambia mama tayari nishachinja yule kuku. Hatuwezi kukubali kuwa na Tanzania ya aina hii. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, na nashukuru kwa dakika hiyo ulionipa, nitoe wito kwa serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Naamini hapa tuko sote, sisi tunawaombea vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaamini hatima ya hili litajulikana, lakini tunakuomba Baba Askofu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mtu umetumikia Injili. Tunakuomba usimame na Mungu, mama asimame na Mungu, familia isimame na Mungu. Hili limeletwa katika mazingira haya, lakini Mungu atasimama nanyi. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana, asanteni.
Tukio kama hili linapotokea, hakuna ufundi wa namna ya kulieleza. Ni rahisi sana linapokuwa kwa mwenzi wako, lakini linapokukuta wewe katika familia yako au katika maisha yako, inahitaji staha au ustahimilivu kutoka kwa Mungu. Jambo hili lililotokea, kama Sheikh Kabeke alivyoeleza, kila mmoja aliyelisikia limewasha masikio yake kwa namna lilivyotokea, namna lilivyotendwa. Ni tendo la kinyama, ningesema. Ni binadamu pekee ambaye ni hayawani, hana akili timamu, anaweza kumtendea binadamu mwenzake jambo kama hili. Lakini kwa sababu tunaishi katika dunia hii ambapo wema wapo na wabaya wapo, ni lazima tuyakubali yanapokuja, kwa sababu hayaji katika mapenzi yetu.
Kwa hiyo maombi yangu mimi pamoja na viongozi wenzangu ni kuiombea familia ya Askofu Randa pamoja na mama na wanafamilia wote wa kanisa la Mennonite. Mungu awasaidie, awashikilie katika kipindi hiki kizito tunapomwaga binti yetu. Lakini pia tujipe matumaini kama neno la Mungu lilivyosema ya kwamba sisi katika imani ya Kikristo tunaamini kifo sio mwisho wa maisha yetu. Kuna ng'ambo nyingine tena ambapo tutapumzika na Mwokozi wetu kama hatutazimia roho hapa duniani. Na la mwisho, najua ya kwamba tunapewa kuishi mara moja. Lakini tukiishi vizuri katika hiyo mara moja, swala kubwa sio miaka mingapi tunaishi, lakini nini tumefanya katika miaka tuliyoishi. Simfahamu sana binti huyu, lakini kwa historia kidogo nilipoongea na baba yake juzi usiku, alieleza tabia yake, maisha yake, alivyokuwa muungwana, na mimi nataka kuamini kama alivyosema baba yake alimlea ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo swala sio miaka mingapi ameishi, wote tutaondoka katika miaka yetu, lakini nini tutafanya katika kipindi ambacho Mungu atatupa kuishi hapa duniani.
Sisi viongozi wa dini, kamati ya amani, tunahubiri kudumisha amani katika jamii kupitia katika nyumba zetu za ibada. Tunaendelea kuiomba serikali yetu kwa makini na kupitia jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi juu ya jambo hili. Lakini pamoja na hayo, tunaendelea kuungana na familia, endelea kuwapa pole, endelea kuwaombea, na hata mnapoanza safari ya kuelekea Shirati, tunaendelea kuomba ya kwamba Mungu awasaidie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.